Yes, inakuwaje mwanahabari 254? Ukiniona hivi jua ya kuwa tuko na mengi ya kusema, si kama samaki. Unajua mara nyingi samaki huwa yuko na mengi ya kusema, lakini ana maji mdomoni. Kwa hiyo katika zile pitapita zangu kwenye mtandao wa kijamii nimegongana na picha moja ambayo imekuwa posted jana na mbunge wa Lang'ata ambaye anajulikana kama Jalang'o, yani Felix Oduor Kobe maarufu kama Jalang'o. Jalang'o ameweka video hii ambapo amebeba box na imeandikwa Azimio Volume 35 na akaandika caption kwa lugha ya Kiingereza. Amesema hivi: "No temptation has overtaken you that is not common to a man. God is faithful and will not let you be tempted beyond your ability, but with the temptation he will also provide the way of escape that you may be able to endure it." Ni katika kitabu cha Wakorintho 10:13. Kwa hiyo Jalang'o ni kama anajaribu kutuma ujumbe fulani hapa, ikikumbukwa ya kuwa kuna baadhi ya wabunge wa ODM ambao wamefurushwa chamani, Jalang'o akikuwa miongoni mwao. Kwa hiyo Felix Jalang'o ameweka picha hii na picha hii ni kama inajaribu kutuma jumbe fulani. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo Jalang'o ameweka. Kuna mmoja ambaye anajulikana kama Edna Okech amemwambia, "See, I thought that you wanted to work with the president na umekuwa suspended ndio ufanye kazi vizuri ama." Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Bahati Kenya, huyu ni msanii, ameandika "Strong my brother", akaweka emoji tatu za ngumi, "You are jealous, you go this", akaweka emoji tena tatu za kuonyesha kuwa mtu ana nguvu. Kuna mwingine hapa ambaye anaitwa Mremamenya Victor anasema, "I voted for you as ODM member. Now since you are not loyal to the party, it is fair that you move on to Kenya Kwanza. You are not a victim. It will be fair if you vacate your Lang'ata MP seat and run as Kenya Kwanza candidate or independent." Kuna mmoja hapa pia anajulikana kama KRDJ The Don amemwambia, "The strongest soldier go through the toughest training." Kuna mwingine anaitwa wakili_Kiriago_Juna amesema, "Mwesh, read the book 48 Laws of Power. Law number 1 says never outshine the master. Always make those above you feel comfortably superior." Yeah. Kwa hiyo ni comment ambazo zinadondoshwa na wale ambao wamefuatilia Jalang'o kwa ukaribu kwenye mtandao wa Instagram, Insta Stories, ambapo ameposti video fulani, ikikumbukwa ya kuwa Jalang'o ni miongoni mwa wale wabunge ambao waliamua kuasi chama cha ODM na kuamua kutofuata nyendo za chama hicho. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamemwambia ajiuzulu na waende kwenye uchaguzi, na anaweza wania kwa kutumia chama cha UDA ya Kenya Kwanza ama aende kama mgombea wa kujitegemea maarufu kama independent candidate. Kwa hiyo ni habari ambazo pia tunazifuatilia kwa karibu zaidi, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Na vile vile usisahau kusubscribe kwa channel ya Habari 254 na kuwajuza wenzako kuhusu channel ya Habari 254 na channel nyingine ambayo inajulikana kama Bonga Boli TV. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita Sauti ya Mjomba. Marhab Habib, tunawapenda zaidi.